Katika sehemu ya pili ya masomo yetu ya asubuhi, na sehemu hii inatuchukua katika kujifunza Biblia kwa mpango. Tunasafiri na kitabu cha Zekaria. Nakumbuka asubuhi ya leo tunajifunza Zekaria sura ile ya 9, ndiko ambako tunajifunza. Sura hii ina maelekezo au ina dhima kuu mbili. Moja ni kujifunza habari ya kuadhibiwa kwa maadui wa Israeli na kupewa uhuru au kurejeshwa kwa uhuru kwa Israeli. Sehemu yake ya pili ambayo tutajifunza ndani yake ni jinsi ambavyo Bwana anamiliki na kutawala, anaweka utawala wake. Kwa hiyo muktadha wa sura ya 9 ni kutuelekeza moja kwa Israeli ile ya zamani, jinsi ambavyo maadui wake waliangamizwa na uhuru wao kwa sababu walichukuliwa mateka, na baada ya hapo imetuelekeza kuona Yesu akitawala. Nabii Zekaria anaeleza jinsi Israeli itakavyotoka katika mikono ya maadui, ingawa imekuwa katika hali ya utumwa, ingawa imekuwa chini ya utawala wa mataifa mbalimbali, lakini hatimaye itakuwa imekuwa huru. Kumbuka wakati nabii anaandika, Israeli ilikuwa chini ya utawala wa Amedi na Waajemi, lakini sasa linakuja taifa lingine ambalo kwa namna fulani litakuwa linawasaidia kuwa huru, na ili taifa linaonekana kutoka katika upande wa kaskazini, taifa lenye nguvu, na taifa hili linaloelezwa ni taifa la Uyunani chini ya mfalme anayeitwa Alexander Mkuu. Analiona taifa la Uyunani chini ya Alexander Mkuu likivamia maadui wote wa Israeli, mataifa ambayo wamekuwa wakiwatesa Israeli. Hawa wanaonekana kuwa maadui, likiteka miji mbalimbali, mji wa Hadraki ukitekwa, lakini ukitwekwa mji wa Dameski, ukitwekwa mji wa Hamath. Yote hiyo ilikuwa ni miji ambayo wenyeji wake na wafalme wake walikuwa wakiwatesa Israeli, kwa maadui wa Israeli. Na Uyunani inapotawala chini ya mfalme huyu Alexander Mkuu, inawateka wao pia, inaiteka hii miji. Kana kwamba haitoshi, Uyunani inateka pia miji mikubwa ya Tiro, Sidoni inatekwa, Ashdodi. Kumbuka Tiro na Sidoni ilikuwa miji ya biashara, ilikuwa imejitajirisha kwa fedha na dhahabu, ilikuwa inasifika na inaonekana kwamba imejitanua sana. Lakini Alexander Mkuu anapotawala anaiteka hiyo miji yote, anatanua himaya yake mpaka Ashkeloni, mpaka Gaza, mpaka Ekron, mpaka kule Ashdodi. Uyunani inatawala, inatawala. Ni kwa sababu tu lilikuwa agizo la Mungu kwamba Israeli ingawa imekuwa chini ya utawala wa Amedi na Wajemi, watakuja watawala wengine ambao huenda wakawapa nafuu kidogo, na hawa ni Wayunani. Na hivyo Uyunani ikaiteka pia Israeli, Yerusalemu, maana ilikuwa tayari chini ya utawala wa Umedi na Wajemi. Na hivyo Alexander Mkuu anapotawala mwaka 336 kabla ya Kristo mpaka mwaka 324 kabla ya Kristo, ndani yake Israeli inakutwa humo, maana mataifa haya ambayo yamekuwa adui yamekuwa kuwateka Israeli. Na hivyo hata Alexander Mkuu anapotawala na kuyateka mataifa haya ambayo wamekuwa adui na kuhakikisha wanaangamizwa, ndani yake wa Israeli, Yerusalemu wanajikuta wakiwemo pia. Mwandishi anasema kiburi cha Wafilisti baada ya Alexander Mkuu kutawala, kiburi chao kinashushwa. Hawa watu ambao wamekuwa sio waungwana, kiburi chao kinashushwa. Wamekuwa wakila vyakula najisi, wamekuwa wakimwaga damu. Mstari wa 7 unasema, nami nitaondoa damu yake kinywani mwake na machukizo yake nitayatoa katika meno yake. Wataacha kuwa watu wenye kula vitu najisi, wenye kumwaga damu, na badala yake watakuwa mabaki ya Israeli, watakuwa sehemu ya taifa la Israeli. Hawa Wafilisti, kiburi cha Wafilisti kitakatiliwa mbali, nao watakuwa mabaki kwa Mungu, watakuwa sehemu ya Israeli. Bwana atakuwa amewateka, kama ambavyo Wayebusi wakati wa Daudi walijikuta wamekuwa sehemu ya familia ya Mungu, vivyo hivyo kwa Wafilisti ambao wamekuwa adui wakubwa wa Israeli. Pamoja na hayo yote, bado Yerusalemu inahifadhiwa salama. Historia inaeleza kuwa wakati wa jeshi hilo la Alexander Mkuu lilipotawala likateka mataifa hayo ambao walikuwa maadui, liliwahifadhi Israeli salama. Halikuangamiza Israeli, Alikuiharibu Israeli, halikuharibu Yerusalemu, ilikuwa salama. Ingawa wamekuwa chini ya Umedi na Uajemi kwa mateso makuu, lakini Alexander anapochukua mamlaka ikiwemo Yerusalemu, Yerusalemu ilihifadhiwa salama. Mstari wa 9, Biblia inasema kwa Israeli, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Biblia inasema, nabii anawaambia Israeli, furahi maana wokovu wako umekuja. Furahi maana Bwana analeta haki yako. Wasomaji wa Biblia na wanatheolojia utakubaliana nami ya kwamba maneno haya ambayo Zekaria ameandika katika Zekaria 9 mstari wa 9 yameandikwa pia na watu na waandishi wa Agano Jipya. Ukisoma katika Mathayo sura ile ya 21 mstari wa 5 utaona Yesu akiwaambia wanafunzi waende mjini wakamlete punda na mwanapunda ambaye amefungwa kando yake. Na mstari wake wa 5 sura ya 21 kitabu cha Mathayo inamweleza Yesu akiingia Yerusalemu akiwa amepanda punda. Zekaria aliandika mapema sana kabla Yesu hajazaliwa, lakini maneno haya yanatimizwa Yesu akiwa amezaliwa. Alipoingia Yerusalemu alikuwa amepanda mwanapunda. Utakubaliana nami pia ya kwamba Dr. Luka katika Injili ya Yohana pia yameandikwa. Yohana ameandika katika sura ile ya 12 mstari wa 15 maneno hayo hayo kwamba anakuja mfalme mwenye haki amepanda punda, naam mwanapunda, mtoto wa punda. Masihi akiingia Yerusalemu ni mwenye haki huyu, ni mfalme wa wafalme, ni mnyenyekevu, ni mpole. Maneno haya yalitimia wakati huo. Lakini pamoja na hayo, mwandishi anatuambia kwamba mtawala mkubwa huyu Alexander aliendeleza utawala wake mpaka maeneo ya Palestina, lakini utawala wa Mungu hatimaye utasimamishwa. Yerusalemu itakuwa huru, utajengwa upya. Bwana atakapotawala Yerusalemu utarudishiwa hadhi yake. Na ni hakika saa ilipofika Israeli walipata uhuru toka utawala mbalimbali, utawala wa kuwa kule Babeli, wa kuwa watumwa katika falme mbalimbali. Baadaye walirejea. Tumekuwa tukijifunza tangu mwanzo habari za Joshua na Zerubabeli kama wana matengenezo ambao waelekeza katika ujenzi wa Yerusalemu, na Bwana alitimiza ahadi yake kwa Israeli, maana Mungu ni mwaminifu. Kijifunza katika ule mstari wa 12 sura hiyo ya 9, Bwana anawaagiza Israeli ya kwamba wamrudie. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, kwa kuwa mmekuwa utumwani kwa Wafilisti, kwa Wakaldayo. Anawaambia Israeli, irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema kwamba nitakurudishia maradufu. Bwana anawaambia Israeli atawarudishia maradufu, na Bwana alitenda. Maana wakati wanatoka Babeli kurudi Yerusalemu, wanatheolojia mtakubaliana nami ya kwamba Bwana aliwapa kibali kuchukua, kupewa kila kitu walichohitaji kwa ajili ya ujenzi. Mfalme Artashasta alipotoa agizo warudi, aliwaambia semeni chochote mnachohitaji kutoka katika ikulu yangu mtapewa. Ikiwa ni miti milebanoni mizuri mtapewa, ombeni chochote. Walipewa kwa ajili ya ujenzi. Ilikuwa ni ahadi ya Bwana na jambo hili lilitimizwa. Wakati wanarejea walipewa. Lakini kana kwamba haitoshi, waliporudi walijenga vizuri na kufanikiwa sana. Walijenga na kufanikiwa, wakaotesha mizabibu, wakapata, wakavuna divai, wakajenga, wakalima mashamba, wakastawi. Maana Bwana alikuwa amefanya agano nao wakati wanasafiri toka Misri katika mlima wa Sinai. Bwana alifanya agano nao, na kwa sababu alifanya agano nao la kuwarithisha nchi ya ahadi, hata kama wangechukuliwa utumwani, ikiwa waliishi Misri miaka 400 na sasa wakichukuliwa utumwani Babeli miaka 70, ahadi ya Mungu, agano la Mungu ni thabiti, halibadiliki. Mungu ni Mungu wa kweli, si mwanadamu hata aseme uongo. Na Israeli walirudi katika mji wao na kujenga na kufanikiwa sana. Na wao Biblia inaeleza ya kwamba watakuwa silaha mkononi mwa Mungu kuwaangamiza na kuwateketeza maadui wakitekeleza hukumu ya Mungu. Israeli ilipokuwa huru ilitenda, ilikuwa chini ya ulinzi thabiti wa Mungu, ilikuwa yenye furaha na kufanikiwa, maana Mungu si mwanadamu hata aseme uongo.
Aliwafanikisha. Bwana wa majeshi atawalinda, Bwana wa majeshi atawaokoa, atawafanikisha, watakuwa kama vito vya taji vinavyometameta. Jifunze vitu vichache kutoka katika Zekaria sura ile ya 9 mstari wake wa kwanza hadi wa 17. Kama wanadamu, mimi na wewe tumekuwa katika utumwa wa dhambi, kama Israeli walivyokuwa katika utumwa wa mataifa mbalimbali. Umekuwa katika utumwa wa dhambi fulani. Inawezekana kabisa wewe ni mwongo, huo ni utumwa wa dhambi. Inawezekana kabisa wewe ni muuaji. Inawezekana kabisa wewe ni mzinzi. Inawezekana kabisa wewe ni msengenyaji. Inawezekana kabisa wewe ni mzinzi. Inawezekana kabisa wewe ni mwizi. Wewe ni mtumwa wa dhambi. Mimi ni mtumwa wa dhambi. Ikiwa iko dhambi fulani na kuelemea, wewe ni mtumwa. Na Bwana anasema kwangu na kwako asubuhi ya leo, kama alivyosema kwa Israeli, irudie ngome, ewe mfungwa tumaini. Umekuwa mfungwa, umekuwa mtumwa wa dhambi. Bwana anasema na mimi, Bwana anasema na wewe asubuhi ya leo, irudie ngome, ewe mfungwa wa tumaini, rudi, rudi kwa Bwana, rudi kwa Bwana asubuhi ya leo. Bwana anasema irudie ngome, ewe mfungwa wa tumaini, maana anakuja, anakuja mfalme, ni mwenye haki, amejaa wokovu. Anakuja sio tena kwa Israeli wa wakati huo, anakuja kwangu na kwako, maana wewe ni Israeli wa kiroho. Anakuja kutawala, anakuja kusimamisha ufalme, kutuweka huru dhidi ya dhambi, kutuweka huru dhidi ya utumwa chini ya yule mwovu. Anakuja mfalme, anakuja mfalme wa haki, amejaa wokovu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yeye ni mnyenyekevu, anakuja kurejesha uhuru, uhuru wako, uhuru wangu, uhuru ambao uliupoteza, uhuru ambao nimeupoteza kwa kuwa mtumwa wa dhambi. Bwana anakuja kunirejeshea uhuru. Bwana anakuja kurejeshea uhuru, anakuja kutawala, anakuja na wokovu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Asubuhi ya leo ninakualika rafiki yangu unayenisikiliza. Je, umekuwa mtumwa wa dhambi? Je, umekuwa mateka wa shetani? Je, umezama katika dhambi? Bwana anakualika asubuhi ya leo. Bwana ananialika asubuhi ya leo kuirudia ngome, ukairudie ngome, ewe mfungwa wa tumaini. Maana anakuja Mwokozi wa ulimwengu, anakuja kuweka utawala, anakuja kutuweka huru. Je, uko tayari? Je, niko tayari? Je, nimetambua ya kwamba mimi ni mtumwa wa dhambi? Je, unatambua ya kwamba wewe ni mtumwa wa dhambi? Bwana anakuja kukuweka huru, na asubuhi ya leo anakutaka uirudie ngome, uirudie ngome, ukamrudie Bwana. Anapokusii kwa upole, sikia sauti ya Roho Mtakatifu ikinena ndani yako, ukageuke, ukaache njia yako mbaya, ukamrudie Mungu. Yeye ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, ni mwenye kugairi mabaya. Ananialika, anakualika asubuhi ya leo. Wewe rafiki yangu unayenisikiliza kupitia vyombo, wewe rafiki yangu ambaye umeketi kando ya kitanda chako, chini ya mti, kwenye migomba kuisikia sauti hii, wewe ambaye unanifuatilia na umekuja nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, Bwana anasema irudie ngome, ewe mfungwa wa tumaini. Geuka, geuka, nigeuke, geuka, uache njia zako mbaya, ukamrudie Bwana Mungu mwingi wa rehema, ni mwenye kusamehe, naye ameahidi kukuweka huru. Na Bwana akituweka huru, tunakuwa huru kweli kweli. Ahadi hii ni kwangu na kwako asubuhi ya leo, ikiwa utaamua kwa dhati moyoni mwako, ikiwa nitaamua kwa dhati moyoni mwangu kumrudia Bwana, anakuja kwa haraka, na anapokuja na wokovu ni kwa wale watakaokuwa tayari, wale ambao wametambua ya kwamba iko dhambi na wanapaswa kuiacha, na sasa wanafanya maamuzi ya dhati moyoni. Unafanya maamuzi ya dhati moyoni kuungama, Bwana anakuja kukupatia uhuru, uhuru dhidi ya utumwa wa dhambi. Na Bwana akubariki rafiki yangu ambaye umenifuatilia kupitia vyombo, umenisikiliza ukiwa umeketi katika hema ya Bwana. Wewe ambaye unanifuatilia katika mtandao, Bwana akubariki unapofanya maamuzi ya dhati moyoni kumgeukia na kuacha uovu ili uwe uhuru, maana Bwana ameahidi ya kwamba anakuja na wokovu kwangu na kwako. Bwana tubariki tunapofanya maamuzi ya dhati moyoni mwetu asubuhi ya leo, kwa jina lake Yesu, amina. Na tuombe. Baba yetu mwema, Mungu wa mbinguni, muumbaji wa ulimwengu, Mungu mkuu, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, jina lako litukuzwe. Asante Bwana majeshi kutupatia kibali cha kuja kwako tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume, wale ambao wamewapatia upendeleo wa kuamka tena wakiwa hai na salama, wamepatia nafasi ya pili. Wale ambao umewaleta katika kituo chetu Bwana, wako watoto wako mahali fulani wamesimama wakisikiliza, dakika chache wamezitenga ili waisikie sauti yako. Wako watoto wako wamekaa nyumbani wakisikia. Wako watoto wako wanatufuatilia katika mtandao. O rafiki yangu mwema, ninaomba baraka kwa ajili yao asubuhi ya leo. Wanafanya maamuzi mioyoni mwao ya kukugeukia Mungu. Ninaomba sikia kuomba kwao na dua zao, na ukawakubali tena, ukatukubali sote Bwana. Samehe dhambi na uovu ndani yetu Kristo, ili tufae kuwa watoto wako. Asubuhi ya leo ninaomba baraka kwa ajili ya watoto wako wote Bwana. Wanatoka sasa waende kwenye kazi zao, maofisini, shambani, katika mifugo yao, lakini wapo wadogo ambao wanaenda shuleni. Oh, kila mmoja kwa jina lake Bwana, ninaomba wabariki. Bariki kazi za mikono yao pia. Ninapoomba kwa ajili yao wanaoenda kazini na majukumu yao mbalimbali, ninawasogeza watoto wako mbele ya madhabahu, wale ambao afya zao ni dhaifu, wanaumwa Bwana, ninaomba uwagange. Ninawasogeza wale ambao wameachwa na upendo wao katika majonzi, ninaomba Roho Mtakatifu awe mfariji wao. Sote kwa pamoja tupatie ushindi wa dhambi, maana wewe ni mfalme mwenye haki, unakuja. Na kwa sababu tunatamani kuwa sehemu ya familia mbinguni, tusaidie Bwana kubadilika ili tufanane na wewe. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, msaidie kijana yule wa kike na wa kiume, msaidie mtoto yule Bwana. Asante rafiki yetu mwema kusikia, na asante kutembea nasi mchana kutwa. Asante kutuepusha na hatari za yule mwovu. Asante kutufanya watoto wako tena. Asante kutenda Bwana hata yale ambayo tujasema, rafiki yetu mwema, unayajua ya kwamba ni mahitaji yetu ya msingi, tupatie, maana sisi ni watoto wako na wewe ni Mungu wetu. Neema yako inatosha unapokuwa katikati yetu. Hivyo ndivyo tunavyoomba na kuamini kwa jina lako Yesu, amina. Niwashukuru wasikilizaji wangu ambao wamenifuatilia katika mtandao, katika vyombo, ambao wamekuja kuungana nami asubuhi ya leo. Ninaomba baraka za Bwana ziandamane nawe asubuhi ya leo na mchana kutwa kwa kila jambo, kwa jina lake Yesu.